Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, haijakamilika imani ya mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe mwenye kupendwa zaidi na yeye, min walidihi wa waladihi, kuliko wazazi wake na watoto wake, wannasi ajmain, na watu wote kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuthibitishia, kabla hujampenda mume wako, kabla hujampenda mke wako, kabla hujampenda mzazi wako, kabla hujampenda mtoto wako, kabla hujampenda mtu yoyote, kwanza tanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mapenzi ya vitendo, yale aliyokuamrisha uyafuate na yale aliyokukataza uyawache. Haya ndiyo mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha hili pale aliposema, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa mnampenda Allah, fattabi'uni, basi mfuateni mtume, muigeni mtume, angalieni matendo ya mtume muyafanye. Kwa hivyo yule unayempenda hukatazwi kumpenda, lakini mapenzi yake yasikupelekee ukayaacha maamrisho au makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Utakuwa umetanguliza mapenzi ya mtu mwingine kuliko ya mtume. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kufuata aliyotuamrisha na kuyaacha aliyotukataza. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.